Nataka hadithi hii tunayosoma leo ifanyike. Na maana darasa lijalo kabichi utakubali udhuru wa kutokuhifadhi. Sawa? Mimi nataka kwa uchache uniambie nimehifadhi matini, sihifadhi sanadi. Kwa uchache ujaribu kusoma upate maneno 6 kwenye hadithi. Inaonekana wewe kweli umejitahidi lakini umeshindwa. Ama kukosa moja kwa moja sio sahihi. Wazi eh? Ukijilea hivyo wewe inshallah tunataraji utatulelea wadogo zetu nyumbani huko vizuri. Sawa kabisa?
Inshallah hamna tabu wala sina wasiwasi.
Qala al-Imam Muslim rahimahullah, babu du'a ila shahadatayn. Mlango unaozungumzia nafasi ya da'wa, kulingania watu katika shahada mbili, kutangulizwa kulingania watu katika shahada mbili, na baada ya hapo wa sharai al-islami, kisha kulingania watu katika sheria za Uislamu baada ya shahada mbili. Tafsiri hii niliyoitoa ndio inatabikisha na hadithi ambayo ametumia alimamu Muslim katika sahihi yake. Kwanza watu walinganiwe katika shahada mbili, kisha ndio walinganiwe kwenye sheria nyingine zilizobaki za Uislamu. Sawa eh? Sio kwamba walinganiwe katika shahada mbili na sheria ya Uislamu ukajalia atfu hii ni atfu ya kuunganisha vitu viwili. Hapana, atfu hii ni ya tarahi, ya kuchelewesha. Kwanza ianze shahada mbili, kisha baada ya shahada mbili watu walinganiwe sheria nyingine za Uislamu. Wazi eh? Tayeb. قال الإمام مسلم رحمه الله حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة. Alitusimulia sisi Abu Bakari ibn Abi Shayba. Abu Bakari laqabu. Sawa? Jina lake ni nani? Bisura. Anaitwa nani? Sisi imekuwa dhaifu sana jamani kwenye hili. Hii yote kwa sababu hamtaki kurejea. Hamtaki kufanya muraja. Abu Bakari ibn Abi Shayba jina lake nani? Nakutajieni leo, sitaki tena siku nyingine huyu mtu asijulikane. Sawa? Anaitwa Muhammad au Abdullahi, Abdullahi sio Muhammad. Abdullahi ibn Muhammad ibn Ibrahim ibn Uthman ibn Abi Shayba. Abdullahi ibn Muhammad ibn Ibrahim ibn Uthman ibn Abi Shayba. Kunia yake Abu Bakari kama ilivyo. Sahibu al-Musannaf, ana kitabu chake anakiita Musannaf na inaitwa Musannaf ibn Abi Shayba. Sawa? Amekufa mwaka 235 Hijria. Wa Abu Kuraybi, na Abu Kuraybi ambaye anaitwa Muhammad ibn al-Ala. Muhammad ibn al-Ala Ibn Abi Shayba, Ibn Abi Shayba ni Kufi, mtu wa Kufa eh? Mtu wa Kufa. Muhammad ibn al-Ala ibn Kurayb al-Hamdani Abu Kuraybi al-Kufi. Muhammad ibn al-Ala Abu Kurayb ni Muhammad ibn al-Ala ibn Kuraybi ambaye amekufa mwaka 160 al-Kufi. Muhammad ibn al-Ala'i ibn Kuraybi Abu Kuraybi al-Kufi aliyokufa mwaka 160. Wa Ishaq ibn Ibrahim ibn Rahawayhi Abu Muhammad al-Marwazi. Ishaq ibn Ibrahim ibn Rahawayhi, wengine wanamuita Ibn Rahuya. Sawa? Abu Muhammad al-Marwazi aliyokufa mwaka 166. Hawa wote ni mashekhe wa Imam Muslim. Hawa wote ni mashekhe wa nani? Imam Muslim. Ishaq ibn Ibrahim ibn Rahawayhi ndio ambaye alitoa rai kwa Imam Bukhari na Muslim Kwa wanafunzi wao kwa ujumla, ni nani ambaye ataandika kitabu kitakachokuwa na hadithi sahihi al-mujarrad, sahihi tupu? Anasema Imam al-Bukhari fawaqa fi nafsi shay, anasema Imam Muslim fawaqa fi nafsi shay, kikaingia kitu ndani ya nafsi yangu baada ya mwalimu wetu Ishaq ibn Rahawayhi kutuambia maneno yale. Imam Bukhari akatoka na Sahih Bukhari, Imam Muslim akatoka na Sahih Muslim kwa rai ya Ishaqa ibn Ibrahim ibn Rahawayhi. Sehemu nyingine utamkuta Ishaqa ibn al-Handali, utasikia sehemu nyingine hadathana Ishaqu al-Handali, ndio huyo huyo, sawa. Sehemu nyingine utakuta hadathana Ishaqu ibn Rahawayhi, sehemu nyingine utakuta kama hivi Ishaqu ibn Ibrahim. Umeeleweka vizuri eh? Jamian, wote hawa kwa ujumla wanasema an Waki'i, wametoa hadithi hiyo kutoka kwa Waki'i, wa huwa Waki'u ibn al-Jarrahi ibn Malihi Abu Sufyan al-Kufi. Sawa? In shi'ta qulta, in shi'ta qulta, ukiona penda unaweza kusema hivi huwa arjahu min Sufyan, huyu yupo rajih zaidi kuliko Sufyanain. Ukipenda unaweza kusema hivi. Tunaelewana vizuri eh? Ni mwalimu wa nani? Mwalimu wa Imamu Shafi'i, mwalimu wa
Ibn Jarrahi
nani anaitwa Waki'u ibn al-Jarrahi ibn Malihi au Mulihi, ibn Malihi au Mulih, sawa.
Waki.
Abu Sufyan al-Kufi, imamu wake Imamu Shafi'i. Qala Abu Bakri, anasema al-Imamu Abu Bakari ibn Abi Shayba katika sanadi yake, hadathana Waki', alitusimulia sisi Waki', an Zakaria, kutoka kwa Zakaria, huwa Zakaria ibn Ishaqa al-Makki, sawa. Anasema Yahya ibn Ma'in rumiya bil qadari, sawa. Zakaria ibn Ishaq al-Makki anasema Yahya ibn Ma'in rumiya bil qadari, alituhumiwa kwamba ana mitazamo ya qadaria, sawa. Naam, kiasili sio mtu wa Makka, kiasili sio mtu wa Makka. Alipofika katika mji wa Makka akawa yumli alhadith, anatoa hadithi, watu wakawa wanajikusanya kwake, wakawa wanamuamini. Tuelewane? Ghafla katika darasa zake akawa anazungumza mitazamo ya Qadaria, umma wa watu ulikuwa umejaa kwenye darasa zake. Tuelewane? Akiwa ametokea zake wapi? Iraqi. Huyu ni shekhe miongoni mwa mashekhe wa kina Imam Ahmad bin Hanbali, sawa? Na kina Imam Ahmad bin Hanbali wamempa tazkia nyingi sana juu ya elimu yake. Lakini ghafla alipokuja durusu zake katika mji wa Makka, ghafla akawa anazungumza mitazamo ya Qadaria, anazungumza mitazamo ya Jahm bin Safwan. Watu wakapururuka kwenye darasa lake wakamkimbia. Sawa? Anasema Imam Ahmad bin Hanbali, tulipokwenda ziara Makka tukakuta huyu Ibn Ibrahim al-Makki hana mwanafunzi kabisa, watu wamemkimbia. Akana kwenda kwenye Kaaba, anaomba dua kumwomba Allah jalla wa ala, ewe Allah, mimi ni kweli nimezungumza maneno haya, lakini nimetaraja maneno haya, rudisha nyoyo za watu kwangu. Allah akatakabali dua yake ile, watu wakaanza kurudi tena kwake, na akaacha mitazamo yake ile ya Qadaria. Tuelewana vizuri? Eleweka vizuri. Anaitwa Zakaria ibn Ishaqa al-Makki. Yeye anasema qala hadathani Yahya ibn Abdullah ibn Saifi, alinisimulia mimi Yahya ibn Abdullah ibn Muhammad ibn Saifi al-Makki. Tuelewana eh? An Abi Ma'bad, kutoka kwa Abu Ma'bad. Huyu anajulikana kwa jina Abu Ma'bad Maula ibn Abbas. Anajulikana kwa jina gani? Abu Ma'bad Maula ibn Abbas. Tuelewana vizuri? Abu Ma'bad Maula ibn Abbas. Sawa?
Katika tarajumu yake ametajwa kwa jina moja tu, ametajwa kwa jina moja tu, Nafidh. Ametajwa kwa jina gani? Moja, anaitwa Nafidh, na anaitwa katika wanafunzi waaminifu wa Abdullah ibn Abbas ni huyu Nafidh. Katika wanafunzi waaminifu ambao walikuwa ni mawali, katika wale ambao walikuwa chini ya utawala, wanatawaliwa na Abdullah ibn Abbas, mwanafunzi mwaminifu kabisa ni huyu nani? Nafidh Maula ibn Abbas. Hakutajwa zaidi ya jina hilo katika tarajumu zote ambazo nimezipitia, yupo kwa jina hilo tu,
Hukumu yake ndo Mahbad.
Ma'bad, Abu Ma'bad. Kunia yake ni Abu Ma'bad, jina lake ni Nafidh, na mashuhuri yake anajulikana kwa jina Maula ibn Abbas, Abu Ma'bad Maula ibn Abbas. Tunaona hani ibn Abbas, kutoka kwa Abdullah ibn Abbas, ha Muadhi ibn Jabal, kutoka kwa Muadhi ibn Jabal radhiyallahu anhu. Qala Abu Bakri, anasema Abu Bakr ibn Abi Shayba, rubbama qala Waqi', kuna wakati mwingine Waqi' alipokuwa anatusimulia hadithi hii, kuna wakati alikuwa anasema hivi, hani ibn Abbas anna Muadhan qala, kutoka kwa Abdullah ibn Abbas anasema hakika ya Muadh amesema. Tuelewana eh? Na kuna wakati mwingine alikuwa anasema an Muadh qala, ima anatumia lafzi ya anna Muadh au an Muadh. Tuelewana eh? Na lafzi zote hizi ni katika siyaghu tamrid. Katika elimu ya hadithi ni siyaghu tamrid, ni matamko ambayo ikiwa wale wanaosimulia hawaaminiki ni dosari ya hadithi zao kwa matamko haya, lakini kwa sababu hawa wanaosimuliana ni masahaba, na hadithi hii Abdullah ibn Abbas amepokea kwa matamko haya mawili, amepokea kwa tamko kutoka kwa Muadh ibn Jabal na amepokea kwa tamko kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mubashara. Anasema al-Imam Nawawi, yahtamil, ina ihtimali hadithi hii Muadh na Abdullah ibn Abbas kuna wakati alisikia kutoka kwa Muadhi na kuna mara nyingine ya pili alisikia kutoka kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa maana kwamba alihudhuria majlisi hii wakati Mtume anamtuma Muadhi, na kuna wakati mwingine alimsikia Muadhi anamsimulia kwamba Mtume aliponituma aliniambia kadha wa kadha wa kadha. Tunaelewana vizuri? Tayeb. Anasema Muadh, ba'athani Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alinituma mimi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala, akaniambia, innaka ta'ti qauman min ahli alkitabi, hakika yako wewe unakwenda kwa watu miongoni mwa watu waliopewa kitabu. Tuelewana vizuri? Unakwenda kwa watu miongoni mwa watu ambao wamepewa kitabu. Wanakuwa ni nani watu waliopewa kitabu? Alyahudu wanasara. Unakwenda kwa Mayahudi na Manasara. Na mji huu wa Yemen, katika maeneo ya Sanaa walikuwa wamekithiri sana Mayahudi, sawa? Na katika maeneo ya Junubu Yemen, katika maeneo ya maeneo yapi? Miji gani? Maeneo ya Aden na vitongoji vyake walikuwa wamekithiri sana nani? Manasara. Upande ule wa kaskazini umekithiri sana Mayahudi, sawa? Upande wa kusini umekithiri sana Manasara. Tuelewana? Kwa ule utawala wa nani? Abrahatul Habashi alikuwa ukanda wake sana maeneo ya nini? Baadhi ya ikhwan. Tayeb. Anasema innaka taati qauman min ahli alkitabi, wewe unaenda Yemen. Huko Yemen wamekithiri sana watu miongoni mwa watu waliopewa kitabu. Ukifika kwao unaenda kwa ajili ya risala ya da'wa. Ukifika kwao fad'uhum, walinganie wao, ila shahadati an la ilaha illa Allah, katika shahada ya kumpwekesha Allah kwamba hapana mola hapasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake. Wa anni rasulullah, pia wakinaishe waambie hakika yangu mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wa Allah. Wazi eh? Hiyo ndio dawa ya kwanza. Naam. Dawa hii inafanywa kwa hata Waislamu ambao wanadhihiri Munkarati, shirkiyati ambazo zinapingana na shahada hii, halafu kisha ndio utawalingania mambo ya swala. Au inatofautiana na dawa hii baina ya manasara na Waislamu? Umeeleka swali? Umeeleka vizuri? Tayeb, ajibuni. Naam. Inalingana. Bado mjanielewa swali. Yaani sura hii kwamba ukifika wajulishe tauhidi tu kwanza, usiwajulishe wajibu wa swala si na nini, kwa sababu hapa imekuja hivi, fa in hum ata'u lidhalik, ikiwa wao watakutii juu ya hili, wakishatii juu ya jambo hili, sasa hapo fa'alimuhum, sawa eh? Fa'alimuhum, wajulishe wao anna Allah, hakika ya Allah, iftaradha, amefaradhisha, alaihim, kwa wao, khamsa salawati, swala tano, fi kulli yawmin wa layla, mchana na usiku. Hapa panaonekana kwamba ilikuwa baada ya kuelewa shahada ndio wafundisho wajibu wa swala. Kama hakutaka kutii hili, hawafundishi wajibu wa swala. Je, usulubu huu unafanyika kama hivi na kwa Waislamu wa kawaida ambao wao hawajui la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah? Umekwenda sehemu watu wana madhari za shirkia, lakini wanajiitikadi ni Waislamu. Je, utarakizi kwanza kwenye shahada halafu kisha uwajulishe wajibu wa swala, au utafanya haya kwa pamoja? Sura zinatofautiana baina ya Wakristo mahad na wale ambao Waislamu ambao wanajiitikadi Waislamu pamoja na wale wanafanya huenda akawa wanatoa kwenye Uislamu. Muda wa kuwa wana asili ya Uislamu, hii asili itakuwa ina msingi. Sawa? Wakati wanalinganiwa tauhidi, wasiachwe kwenye wajibu wa swala. Tuelewana vizuri? Lakini je, uwajibu wa faradhi ya swala na wajibu wa tauhidi vitapewa nafasi sawa sawa? Katika makosa makubwa wanayofanya watu, kwanza wanaenda kwenye dawa, akifika kwanza wajibu wa swala, matablighi hao, sio eh? Tauhidi haipewi nafasi. Na wenye makosa wa pili ni kwamba wanajalia ndio wanafanya dawa ya tauhidi, lakini pamoja wakati huo wanafanya pia dawa ya nguzo za Uislamu, wanaipa hizi dawa nafasi. Kama sio sawa sawa, wanaweza kazidisha kidogo kwenye mambo ya swala. Tuelewane? Hili pia ni kosa. Tauhidi ndio inabidi ipewe nafasi kubwa kabisa kuliko durusu, kama ni durusu au muhadharat. Kama unafanya mihadharat, umekwenda da'wa, ina maana sehemu kubwa ya mihadharati yako hiyo kwenye upande wa nini? Wa aqida. Mimi nafikiria wallahu aalam, sijui nyinyi mnaweza mkanihukumu. Mimi najihisi kama sasa hivi mimi sikuwa nafanya dawa kwenye mambo ya swala ila kwa ucheche mno. Kuna uwezekano ukifuatilia mimi hutuba zangu, ukikufuatilia kwa umakini, sijui mihadhara yangu, basi sehemu kubwa ni aqida. Tuelewana? Sehemu kubwa kwa ujumla ni aqida bizati. Sasa mimi na mtazamo aqida na tauhidi zinatofautiana. Mimi naunga mkono rai hii ya wanazuoni wanasema aqida na tauhidi ni sehemu mbili tofauti. Na kwa sababu mimi na uhakika jamii yetu ulionayo wameoza mno kwenye mambo ya aqida, basi hapa inabidi aqida ipewe nafasi zaidi. Sisi tuelewane kwenye khutab, kwenye muhadharat, ama kwenye durus kama hizi tunasoma kwa ujumla Uislamu. Tuelewana vizuri, kwa sababu wenyewe tunataraji ni talabatul ilmi, mnasoma Uislamu wote kwa ujumla. Wazi jamani? Tayeb. Kwa hiyo inabidi sehemu hizi za aqida, tauhidi zipewe nafasi kubwa zaidi kuliko haya mambo mengine. Wazi eh? Sina maana kwamba ukimkuta mtu unayomlingania kwenye tauhidi, kwenye aqida, yeye Muislamu, umwache ona kwenda kuswali unamwacha yeye aswali. Sina maana hiyo. Pamoja na mkokotezo wa swala, lakini bado kwenye sehemu ya aqida ipewe nafasi zaidi na zaidi. Abu Yusuf, kipengele gani unakiona kwenye huu uozo uliopo kwenye jamii ya Waislamu? Kipengele gani unakiona kipewe nafasi sana kwenye aqida?
Katika masuala ya kutaamali na hukuma.
Masuala ya kutaamali na hukuma. Hii ni tawi katika kitu ambacho labda ungetamka kwa neno la ujumla. Yaani watu wawe na sehemu kubwa sana na aqida ya taasi, na wawe na sehemu kubwa sana na tahdhiru min alhizbiyat. Yaani iwe dawa inavuta sana aqida ya taasi, wakati huo inavunja sana aqida ya hizbia. Haya masala ya Ya kutaamali na hukuma ni tawi la sehemu ya hizbia, ni tawi ya sehemu ya nini? Hizbia. Kwa hiyo sehemu watu warakizi sana kujulisha akida sahiha pamoja na kuradi sana kwenye masala ya hizbia, kwa sababu jamii sasa hivi ina mmomonyoko mkubwa sana wa utabaka. Utabaka umechukua nafasi mno kwenye jamii ya Kiislamu. Sasa kama tunakombora, basi zielekezwe kwenye utabaka pamoja na kuonyesha nafasi ile taasi katika dini. Wadhi ya ikhwan, Allah yuwafiquna thumma yubarikuna fi dhalik. Fa in hum ata'u lidhalik, ikiwa wao watakutii katika jambo hilo, fa'alimuhum, basi wajulishe anna Allah, hakika ya Allah tabaraka wa taala, iftaradha alaihim, amefaradhisha kwa wao sadaqa. ايش maana sadaqa huna? Az-zaka. Tuelewana vizuri? Kwa nini imetumika neno sadaqa? Kwa sababu kiasili neno hili sadaqa linabeba maana ya nini? Zaka. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum biha wa tuzakkihim wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum. Sawa? Ai, naam. Kwa hiyo kwenye Qur'an imetamka neno sadaka ikiwa ina maana zaka. Na pia ukitumia sadaka inakuwa inabeba maana zote mbili. Ina maana kwamba zaka itaingia humo pamoja na sadaka za kawaida pia zitakuwa zimeingia. Baadhi ya ikhwan, waambie wao kwamba Allah amelazimisha kwao wao zaka, tukhadhu min aghniyaihim, hizo zaka zichukuliwe kutoka kwa matajiri wao, faturaddu fi fuqaraihim, na katika riwaya imekuja faturaddu ala fuqaraihim. Sawa, zirejeshwe hizi zaka kwa mafakiri wao. Hapa pana kipengele muhimu ambacho tutatolea tambii tutakapokuwa tunazungumzia faida za hadithi hii kama alivyozindua al-Imam an-Nawawi. Wazi eh? Zichukuliwe faradhi zile za zaka kutoka kwa matajiri miongoni mwao, halafu zipewe mafakiri miongoni mwao. Wazi eh? Tayeb. Fa inhum ata'u lidhalik, ikiwa wao wamekutii kwenye jambo hilo, fa iyyaka, tahadhari, jizuie, koma, wa karaima amwalihim, na vile vyenye thamani katika mali zao. Si tayari sheria imekuruhusu kuchukua, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema la yahillu mali mri'in muslimin illa bi ihda thalathi wa dhakara minha. Hapana, sikukusudia hadithi, sikukusudia hadithi, sikukusudia hadithi, nimekusudia hadithi
ليس على المسلم حرام.
haramun damuhu wa maluhu wa irduhu, sawa, illa bihaqiha, illa bihaqiha. Hapa ndio ipokusudia. Ma huwa haqu akhdhi amwali almuslimin? Az-zaka, az-zaka. Kwa sababu sheria ishamruhusu muadhi na mkusanyaji mwingine wa zaka kwenda kuchukua mali kwa hawa wanaostahili kuchukuliwa mali. Na zaka zipo nyingi, kuna zaka za mifugo, kuna zaka za kilimo, za mazao, kuna zaka za mali, hurudhu tijara. Tuelewana vizuri hapa. Mtume akatoa wasia, jiepushe na kuchukua vile vyenye thamani katika vile ambavyo una halali ya kwenda kuchukua, sababu wewe ni mkusanyaji wa nini? Wa zaka. Pana tambii moja muhimu sana hapa jamani, pana tambii moja muhimu sana. Hadithi hii unaweza kudhalisha faida ya uharamu wa kuomba baada ya kuwa ile haja uliyokuwa nayo imekwisha. Unaweza kuzalisha faida hiyo kwenye hadithi hii. Eleweka vizuri. Kuna hadithi maalum zilizokuja kwenye mlango huo, lakini pia unaweza kutumia hadithi hii kama makatazo ya wewe kuomba baada ya kuwa haja yako imekwisha. Si umekuja bwana, mimi nina shida ya ada ya shule, na ni kweli familia yako haiwezi kukulipia ada ya shule, sio? Wakati huo una halali ya kwenda kuomba kwa wale wenye uwezo wa kulipia katika Uislamu, sawa? Bahati nzuri imemwambia wa kwanza na wa pili. Wazi? Wa kwanza akasema inshallah, kwa sababu ili ni jambo la kuendelea, nikumbushe wakati wa Ramadhani, sawa?
Huyu bwana alipokuambia vile ukawa huna uhakika kama atatoa, kaenda kumsemesha mtu wa pili. Tuelewana? Yule wa pili alimwambia, kijana Muislamu wewe. Bwana unasoma dini? Nasoma bwana, mimi ni mwanafunzi pale darasani kwa Abu Musw'ab. Musa bwana kujua mwanafunzi? Bwana. Inshallah ngoja mimi nitawasiliana naye. Kapiga simu, bwana kuna kijana fulani kwa hivi na hivi na hivi, anasema amekuwa maada. Bwana kijana mwanafunzi tena ni multazim darasani, anafaa kusaidiwa. Yule bwana aliposikia vile akatoa pale pale ile. Si tayari ushapewa. Mara pili yule bwana ambaye umemzungumzisha mwanzo, imefika Ramadhani naye akatoa. Inafaa kuchukua? Inafaa kuchukua? Haifai kuchukua. Hadithi hii unaweza ukaitumia kama miongoni mwa dalili za hiyo, kwa sababu miongoni mwa faida ambazo amezileta Imamu Nawawi, amekataza mtu kwenda kuchagua vile vilivyokuwa vizuri vizuri katika zaka. Chukua vile vya kawaida, sababu zaka sio kwenda kumkomoa mwenye mali. Chukua vile vya kawaida ambavyo itakuwa huyu bwana ametekeleza wajibu na bado hajaathirika katika hali yake. Umeeleweka vizuri? Tayeb. Tusome na sanadi ya pili ili kusudi tutaje hizi faida ambazo zilizopo ndani ya hadithi. Anasema Imamu Nawawi, atukumalize hadithi. Wattaqi da'wata almadhlumi, naogopa dua ya mwenye kudhulumiwa. Fa innahu, kwa sababu hakika ya hiyo dua ya mwenye kudhulumiwa, laisa bainaha, haikuwa kati ya hiyo dua wa baina Allahi, na Allah jalla wa ala, hijab, pazia baina yake. Ina maana mwenye kudhulumiwa akiomba dua mara moja Allah anaijibu dua ile. Wewe kwa kwenda kuchukua vile vitu vilivyokuwa vina thamani kwa ile ruksa ya sheria uliopewa kwenda kuchukua mali za zaka, ukachukua vitu vyenye thamani, hiyo ni dhulma kwa namna ya kwanza. Na kwa namna ya pili, kwa sababu tu sheria imekuruhusu kwenda kuchukua, ukaingia pale, lugha za vijana nasema ukachakachua. Sawa? Nikisema kuchakachua sinafahamika kwa lugha za sasa. Umekwenda pale ukaenda ukachukua kitu cha ziada kwa sababu una amana ya Uislamu. Ndio ile sura ambayo nimetolea mfano ile. Kwa sababu una amana ya Uislamu ukachukua ziada. Yule mtu ana wasiwasi, shehe amekuja bwana, sababu ni mkusanyaji wa zaka. Sura ya pili hiyo. Sura ya tatu, yule bwana anajua mafungu ya kisheria kwa mujibu wa zaka, yani ile fiqh ya zaka anaijua.
Hapana.
Ukasema hivi, mimi kumdhulumu Allah naogopa. Kwa nini? Kwa sababu haki ya Allah hapa kwenye hii mali milioni 20 kwa mfano ni 50,000 kwa mfano. Na bora tutumie mfano uliokuwa sahihi zaidi. Kila milioni moja zaka yake ni shilingi 25,000. Kila milioni moja zaka yake ni shilingi ngapi? Kila milioni moja. Kwa sababu zaka inatolewa rubu al-ushr. Gawanya mafungu 10. Kwenye milioni moja mafungu 10 ni ngapi? 100,000, si ndio? Kwenye 100,000 ile toa rubu al-ushr, robo ya moja ya 10. Kwa kati ya robo moja, 100,000 toa robo yake ni bei gani?
25.
25,000. Hii ndio zaka. Kwa katika milioni 20 itakuwa zaka yake bei. Tutolee mfano ambao upo karibu. Hii milioni moja. Au tutolee mfano ambao ndio zaka ya kisheria. Milioni 5. Milioni 5 itakuwa zaka yake bei gani? 100,000 na elfu ngapi? 25. Ukasema hivi, mimi naogopa kumdhulumu Allah. Sawa? Nikichukua kwenye 125,000 hii nitakuwa naiba nini? Mali ya zaka. Sababu huyu bwana huyu ni mjinga juu. Na wajinga ndo waliwao hawa. Hawa ndo wanaoliwa hawa. Sawa? Ukasema hivi, bwana zaka yako ni milioni, zaka yako ni 150,000. Kwa jua 25,000 utaenda kumalizia matatizo madogo madogo ulionayo. Hii pia ni sura dhulma. Wattaqi da'watal mazlum, ogopa dua mwenye kudhulumiwa. Yaani sura hizi zote na nyinginezo ambazo hatujazipiga ambazo zitakuwa zinapelekea ruksa yako ya kuchukua zaka unazalisha dhulma. Hiyo ni dhulma, haifai. Tuelewana vizuri ikhwan? Kwa sababu huyu mtu akigundua umemdhulumu akaomba dua, basi hiyo dua yake haina pazia baina yake yeye na nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wazi ya ikhwan? Tayeb.
Akitakiwa kafiri.
Muda wako umemdhulumu. Muda wako umemdhulumu. Allah hajaruhusu dhulma hata kama ni kafiri.
Mdhulumiwa huwa analalamika, eh? Yale malalamiko anayofanya na wewe kweli umemdhulumu, yanaweza kapelekea Allah kukuadhibu. Lugha za mitaani wanasema yale malalamiko yanaweza kawa ni viapizo. Lugha za mitaani kusema viapizo sinaeleka.
Naam.
Kwenye Kiswahili inatumika hiyo. Yale malalamiko yanaweza kawa ni viapizo, anakuwa piza mbele ya Allah. Na tukisema viapizo maana yake ni dua mbaya, si ndio? Allah tuhifadhi katika hali kama hiyo. Thumma qala al-Imam Muslim, hadithi hiyo pia imetajwa na Imam Bukhari, eh? Imetajwa na Imam Bukhari pia. Thumma qala al-Imam Muslim hadathana Ibn Abi Umar, ametusimulia sisi Ibn Abi Umar, sawa, anaitwa Muhammad ibn Yahya ibn Abi Umar Al-Adani Abu Abdullah Al-Adani, Muadani huyu Muhammad ibn Yahya ibn Abi Umar Abu Abdullah, amekufa mwaka 234.
Muhammad
Qala hadathana Bishr ibn Sarri au ibn Sari, Bishr ibn Sari al-Basri Abu Amri, alikuwa anajulikana kwa jina Al-Afwa. Al-Afwa, Al-Afwa maana yake ni mwenye kinywa. Kwa nini alipewa jina hilo? Kwa sababu alikuwa ni dai mkubwa sana, fanya sana dawa. Al-Afwa, yani mdomo wake unatumika sana kuzungumza mambo ya dini, akapewa lakabu Al-Afwa. Sawa? Naye ametuhumiwa pia alikuwa na rai za Jamia. Sawa? Kisha akatubu, akajirudi afu akatubu. Maneno ameyazungumza Al-Hafidh Ibn Hajar katika Tahdhib. Tuelewana? Waliobakia wote tumewasoma kwenye sanadi. Zakaria ibn Ishaq al-Makki tumesoma kwenye sanadi iliyopita. Akasema wahadathana Abdullah ibn Humaidi, Abdullah ibn Humaidi ibn Nasri, sawa, Abu Muhammad kafa mwaka 249. Qala hadathana Abu Asim, hasema alisimulia sisi Abu Asim, tumeshamsoma kwenye hadithi zilizopita. Dhahak ibn Makhlad, Dhahak ibn Makhlad al-Basri, alikufa mwaka 212, tumemsoma kwenye hadithi zilizopita. An Ibn Abbas ايش قال حدثنا قال عن Zakaria ibn Ishaq, tushamtaja huyo. Yahya ibn Abdullah tushamtaja Saifi, tumemtaja Abi Ma'bad pia kwenye sanadi iliyopita toka Abdullah ibn Abbas anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam ba'atha Mu'adhan ila al-Yaman, Mtume alimtuma Muadh kwenda Yemen. Hadithi hii Ibn Abbas amesimulia yeye mwenyewe, hakusimulia kwamba amemsikia nani? Muadh. Tuelewana eh? Hapa ndipo Imam Nawawi akasema ina ihtimali kwamba alisikia mwenyewe mubashara, halafu pia akasikia kwa wasita. Naam ya akhi,
Humeidi umemtaja jina lake.
anaitwa Abdu ibn Humaidi, sawa. Na wanazuoni wa tarjuma wanasema kiasili jina lake mwenyewe alikuwa anaitwa Abdul Hamidi, Abdul Hamidi ibn Humaidi, Abdul Hamidi ibn Humaidi, lakini maarufu jina hili Abdu ibn Humaidi, lakini kiasili alikuwa anaitwa Abdul Hamidi. Min baladi allati tuadda zakat ila ghairiha au hatta yaktafi ahlul baladi. Umeshasikia masala? Je, inajuzu kuchukua mali kutoka katika mji ambao inatolewa zaka ndani ya mji ule kupeleka kwenye mji mwingine, kuihamisha zaka kwenye mji ambao umetolewa zaka kuwapa watu wa mji mwingine, au mpaka watosheke wale watu wa mji ule? Naam.
Wa hata yaktafi.
Hatta yaktafi ahlul baladi biqauli nabii sallallahu alaihi wasallam tu'khadhu min aghniyaihim ay aghniyau albaladi faturaddu ala fuqaraihim ay fuqarau albaladi. Hakadha fassara man dhahaba ila hadha almadhhab. Waliokwenda kwenye madhehebu hii wamefasiri kipengele hiki hivi kwamba ichukuliwe mali kutoka kwa matajiri wa kitongoji kile, wa mji ule, warejeshewe watu wenye mji ule, Mpaka watosheke watu wa mji ndipo ihamishwe zaka ile kutoka kwenye mji ule ipelekwe kwenye mji mwingine. Sawa? Anasema Alimamu Nawawi, wastadalla bihi al-Khattabi, katolea dalili al-Imamu Abu Suleiman Hamdu ibn Suleiman al-Khattabi kipengele hiki, wasairu ashabina, na watu wengineo katika watu wa madhehebu yetu wa Kishafii wamechukulia kipengele hiki wakasema hivi, ala anna zakata, kwamba zaka la yajuzu naqluha an baladi lmali, haijuzu kuitoa zaka kwenye mji ambao pametolewa mali ile, liqaulihi sallallahu alaihi wasallam faturaddu fi fuqaraihim, kwa sababu ya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, irejeshe mali ile kwa mafukara wao. Sawa. Akasema Imamu, wa hadha alistidlal laysa bidhahir, istidlali hii haipo wazi. Yani hii ni ishara ya mtazamo wa pili. Sasa anaelekea kwenye mtazamo wa pili. Ina maana mtazamo wa kwanza ni mtazamo wa watu wengi wa madhehebu ya Kishafii wakiongozwa na nani? Al-Imamu Al-Khattabi, na wala sio Mashafi peke yake, wanawazuoni wengi wanasema hivi, na kuna kundi la pili linasema kinyume na hivi, na miongoni mwao ni Al-Imamu Abu Zakaria Yahya ibn Sharafi An-Nawawi. Yeye amekwenda kwenye mtazamo wa pili. Yeye anasema hivi, lianna adh-dhamira fi fuqaraihim, kwa sababu dhamiri iliyokuja katika neno la Mtume fuqaraihim muhtamalu, linaweza likabeba ihtimali ya maana ya pili, lifuqarai lmuslimin, ichukuliwe kwenye kutoka kwa matajiri wa Kiislamu irejeshwe kwa maskini wa Kiislamu. Tuelewana vizuri? Tayeb, akasema wa fuqarau ahli tilka albalda wanahiya, inawezekana pia dhamiri hii ikarejea kwa mafakiri wa upande ule pamoja na mji ule. Wa hadha alihtimalu adhharu, ihtimali hii pia ipo dhahiri pia. Akasema wasadala bi ba'dhum ala anna al-kufaish. Tumekwisha maneno haya. Muhakiki wa kitabu hiki ambacho tunakitumia yeye anasema as-sahihu fil mas'ala, kauli iliyokuwa sahihi katika masala haya, annahu yajuzu, inajuzu kutoa kwenye watu wa mji kupeleka mji mwingine, sawa eh? Lakini al-afdal an tuwazza ala fuqara'i tilka albalad, lakini ni bora mali ile zaka ile igawanywe kwa mafakiri wa mji ule kabla ghairihi, kabla watu wa mji mwingine. Wallahu ta'ala a'lam. Kauli hii ya muhaqiq ni kauli ndio aujui zaidi. Nasema hivi, sehemu ya kwanza ya kuangaliwa mafakiri, usiseme tu wa mji, wa jirani pia, wa ile sehemu ambayo imetolewa zaka. Kwa nini? Kwa sababu asili ya zaka ni kutakasa kwanza mali ya mwenye kutoa, na hii ni baina yake yeye mtoaji wa mali pamoja na Mola wake. Kwa hiyo kuna faida ya kwanza ya zaka ni inarudi kwa huyu mtoaji mwenyewe. Halafu kuna faida ya pili ya zaka inarudi kwa mtoaji min nahiyati almuamala bainahu wa baina alfuqara, kwa sababu ya muamala kati yake yeye na wale mafakiri ambao wanamzunguka. Wale mafakiri watakapoona huyu mtu ananeemeka, ana mali nyingi, Allah amemkunjulia, lakini sisi mafakiri na natujua na tunufaiki yote na mali yake, wataingiza kwenye nyoyo zao. Tuelewane? Sasa katika hekima za zaka ni kuondoa hiki kitu ndani ya moyo baina matajiri na mafakiri. Sasa ikichukuliwa hii mali kila siku, watu wanamuona jamaa na mali nyingi na waoni manufaa kwa kitajiri, basi ujue kuna siku watatafuta vijinga vya moto watupie kwenye magari yake ili yaungue, kwa ile husda, ile chuki ya kuonekana wana shida kubwa na waoni faida kukaa na matajiri. Kumbe maskini maalasaf, huyu bwana anatoa mali inapelekwa wapi? Huko. Tuelewana vizuri. Sasa waangaliwe watu wa karibu wa maeneo yale. Wazi ha? Hii ni tabia muhimu sana eh? Lakini pia kuna tabia nyingine muhimu zaidi, kaifia ya ugawaji wa hii zaka. Kaifia ya ugawaji wa hii zaka.
Hii ni tambii muhimu sana ambayo inazunguka kwenye mazingira ambayo tupo nayo tunaishi nayo. Yaani ina maana kwamba wale wafanyabiashara wameelewa fiqh hii, sawa, wakakusanya mali zao wakapeleka msikitini. Na wakipeleka msikitini, wenye haki na mali ni nani?
Watu wa msikiti.
Wenye msikiti, alqaimuna. Na ukionekana dai unajiingiza kwenye mambo hayo, dosari ya kwanza hiyo, na unaweza kukutimua kwa sababu hiyo. Tena atakwambia kwamba kazi ya dai ni kufanya nini? Dawa. Dai ukijiingiza kwenye mambo ya mali tu, dawa yako itaharibika. Saraha wanasema hivi. Hal hadha min as-salafiyya? Hivi anao ni katika usalafi? Tafriq baina wadhaif ad-da'i, baina ad-dawa wal mali, kufarikisha katika nyadhifa za dai kwamba yeye kazi yake yote anafanya dawa, mali haimuhusu. Jamani, hii imeanza lini? Khudh min amwalihim sadaqatan, chukua kwenye mali zao zaka. Nani anaambiwa?
Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kana dai wala tajir. Waqama Abu Bakari liqitali mani'i zaka waqala law mana'uni iqalan, law mana'uni iqalan au itaqan, wangenizuilia mimi kamba ambao walikuwa wanaitoa kwa Mtume, wangenizuilia nani? Mimi. Huyu ni nani jamani?
Dai.
Dai wala tajir?
Dai.
Dai. Almas'uliyatu alawwal lilamiri ad-da'watu, thumma ba'da dhalika yati ma yati. Tuelewana vizuri? Na hivi ndivyo ambavyo ipo kujalia kwamba dai kazi yake kushika kitabu tu na kufundisha, ama masala ijtimaia hayamuhusu. Hii ni kuifanya dawa ina mlango mwembamba mno, na madhara yake atakuja kuonekana muda si mrefu. Halafu mfanyabiashara kuingilia mambo haya ya zaka, hili limeanza lini? Limeanza lini hili? Nilipo kutoka kwa masalafi au? Wallahi hakuna kwa masalafi, wallahi hakuna kwa masalafi wafanyabiashara kuwa ndio wasimamizi wa mali za zaka, ila yule aliyoainishwa na kiongozi kwamba atasimamia nini zaka. Madhara yake mnajua, wanakwenda kugaiwa watu ambao yule mfanyabiashara yule ana sura fulani baina ya huyu mpewaji, kwa sababu kinyume na hivyo atagawa vipi wakati yeye hajui watu maskini? Hivi mfanyabiashara mkubwa anayekaa labda Kariakoo Posta anajua watu wa msikiti wa Markaz, kwa mfano Markaz wa Umar ibn Khattab, maskini wa mitaani hawajulie wapi? Talabatul ilmi ambao wanasoma anawajulia wapi? Tuelewana? Sasa utakuja kuona kwamba matajiri wanaoswali msikiti kadhaa wametoa mali, waliopora haki hii wachukua majina wanayojua wao, sijui wameyatoa wapi, wanaandika kwenye bahasha, kunaambia gawa hizi bahasha kwenye majina hayo. Hawa ni nani na unawajuaje? Tuelewana vizuri? Hii ni kuipora haki ya dawa, ni kupora haki ya dawa. Mimi nakuulizeni nyinyi talabatul ilm, talabatul ilm, kila mwaka mimi na yakini kila mwaka markazi ya Umar ibn Khattab inagawa zaka kila mwaka. Ni talabatul ilm ambao ni wenyeji, msijitaji wale ambao mimi nilikuwa na mawasiliano nao. Mimi kama mimi, ni nani kati yenu ambaye ameletewa bahasha kutoka huko huko heshima? Nafahamu eh? Sasa hii ni ghalati, hii ni ghalati kubwa kabisa. Malengo ya zaka yanapotea. Tuelewana vizuri? Na mfano haya hafai kuyakalia kimya, hafai kuyakalia kimya kwa sababu madhara yake ni makubwa. Tupo pamoja hapo? Allah kinge jamii kutokana na kuporwa haki za usalafi kwa lugha za kihuni, za kimitaani. Naam, Abu Yusuf.
Mimi nauliza kwa mtu ambaye anahitajia zaka, je, inakuwa ameshajiwezesha kwenda hija?
Rudia tena.
Mtu ambaye anahitajia kupewa zaka, labda kama ni fukara, je, inahitajika huyo mtu kama labda kabla ya zaka, kabla hajapewa Akakata tiketi ya kwenda hija, hali ya kuwa anahitajia zaka.
Angalia tambii muhimu sana. Wajibu wa hija upo kwa Muislamu mwenye uwezo. Wajibu wa kusaidia maskini upo kwa matajiri wenye uwezo. Tajiri mwenye uwezo, jambo la kwanza analotakiwa kumsaidia mtu kwenda hija au kumsaidia mtu kumkwamua na hali aliyonayo.
Mkomboa na hali aliyonayo.
Intabihu ila hadhihi nukta aidan muhimma. Haya yote yanatokea kwa sababu hii dini imeshikwa na wafanyabiashara. Hilo ndo tatizo, hilo ndo tatizo. Hakuna tatizo jingine, tatizo lipo hapo. Sawa? Ni kweli hija ni wajibu, lakini wajibu wa hija mutlaq au muallaq? Muallaq. Walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Man istataa, kwa yule mwenye kuweza. Kwa hiyo taklifu ya haji imekuja katika mambo mawili makuu, jambo la mali pamoja na jambo la afya. Na mtakuja kusoma kwenye milango ya hija, taklifu ya haji inadhamini mambo mangapi?
Mawili.
Pasipopatikana mambo haya mawili, basi wajibu wa hija haupo. Kuwa na uwezo wa kumiliki mali pamoja na kuwa na uwezo wa kiafya. Na ndivyo walivyokuwa maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amemuelewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wale ambao walikuwa na uwezo wa kimali hawana uwezo wa kiafya, walikuwa wanawatuma watu wakawaije zama za Mtume. Tuelewana? Wenye uwezo wa kimali na wa kiafya wakawa wanakwenda wenyewe kuhiji. Sasa ili kuirudisha nyuma dini na kurudisha ufahamu wa dini ni kupora haya mambo kutoka kwa wasomi wa dini kuyafanyia kazi nani? Wafanya biashara. Hapa ndipo panapopatikana ghalati kama hizi. Kwa hiyo imetokea kwamba mtu ana uwezo mkubwa wa kimali, amsaidie mtu aende kuhiji au amsaidie mtu kutokana na ufakiri alionao, na mtu huyu ni fakiri, amuondolee umaskini.
Amtumsaidie kutokana na umaskini.
Hija sasa hivi gani? Kichwa kimoja
Takriban milioni 6 kasoro kidogo.
milioni 6 kasoro. Milioni 6 hii achukue ende zake hija au apewe kwa sababu ya kukimu haja zake za kimaisha. Mtu huyu bwana, tena tunaweza kusema hivi, sio mtu mmoja, hii milioni 6 wape watu wao? Kwa hizi biashara hizi za kutafuta mazao mikoani na kuleta magunia 10 ya mahindi na mchele, milioni 3 zinamtosha kwa mtaji mtu huyu.
Zinatosha.
Tuelewana vizuri? Kwa hiyo amepewa, kaenda hija. Aliporudi hija, amekuja kukumbana na madeni yake aliyoacha.
Subhanallah.
Halafu alipoondoka pia hali za nyumbani hakuziangalia. Kwa hiyo amerudi, watu wa nyumbani wana imani wakasema, wewe nenda tu hija, sisi Allah atatutosheleza. Harudi amekuta amekopa kopa duka la jirani, kuna deni la 300,000 na hana njia yoyote ya kupata 300,000, ni fakiri. Unaona vizuri? Zaka ambayo ndio haki ya msingi ya kuwasaidia hawa, wamewapa wafanyabiashara wenzao wagawe. Wafanyabiashara wenzao wakawatafuta wale watu wanaoona wao wanafaa kupewa, sio hawa ambao wanastahili kupewa. Sawa? Halafu baada ya hapo, wallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin. Mimi naizindua nafsi yangu, naizindua nafsi yangu pamoja na kuwazindua nyinyi kama madai watarajiwa. Msipochukua haki hii ya dawa nyinyi wenyewe, tusipochukua haki ya dawa sisi wenyewe, tukawa sisi ndio wenye dawa, kwa sababu ndio ambao tunaijua dawa, basi tusubiri kudhalilishwa na wafanyabiashara. Tuelewana vizuri? Kwa sababu huyu ambaye anajitolea, anajitolea kwa kile anachokiona kizuri kwenye dawa, kwa lengo zuri kabisa, lakini dai wenyewe upo mfukoni kwa mtu. Wewe dai mwenyewe umewekwa mfukoni kwa mtu. Kwa yule mtoaji alikuwa na ikhlasi na nia nzuri kabisa, lakini bahati mbaya alipotupa katupa kwenye shimo la choo. Tunaona vizuri? Allahu almusta'an. Thumma qala al-Imam Muslim rahimahullah, hadathana Umayya ibn Bistam, alitusimulia sisi Umayya ibn Bistam ibn al-Muntashir al-Aishi Abu Bakri al-Basri. Umayya ibn Bistam ibn al-Muntashir al-Aishi Abu Bakri Al-Basri almutawaffa sanat 231, aliyokufa mwaka 231. Qala hadathana Yazid ibn Zurai'i, asema alitusimulia sisi Yazid ibn Zurai'i, naye pia huyo Al-Aishi kama huyo wa mwanzo, lakini huyu kunia yake Abu Muawiya, naye ni Al-Basri, ni mtu wa Basra aliyokufa mwaka 182. Sawa? Anasema al-Imam Ahmad ibn Muhammad al-Hanbali, ilaihi al-muntaha fi tathabbut, kwake yeye huyu Yazid ibn Zurai'i ndiyo ukomo wa masala ya tathabbut bil Basra, katika mji wa Basra. Imam Ahmad anasema ukitaka masala ya tathabbut, sawa, ile mtu kuwa ana uthibitisho wa kina kuhusiana na marawi ndani ya mji wa Basra katika zama hizi anazungumza Imam Ahmad bin Hanbali, basi ukomo wa elimu hiyo ya tathabbut katika rijali utamrejea nani? Yazid ibn Zurai'i. Tuelewana vizuri? Na huyu Yazid ibn Zurai'i Abu Muawiya al-Basri, yeye ni ibn ammi au Umayya ibn Bustam, ni ibn ammi, tuelewana, ibn ammi wa huyu Yazid ibn Zurai'i. Katika lugha ya Kiswahili wanaitana vipi? Lugha ya Kiswahili wanaitana vipi?
Sio baba mkubwa.
Mtoto wa baba mkubwa au baba mdogo. Kwa hiyo unamuita kaka yako kwa baba mkubwa na mdogo. Walikuwa ni ndugu hao. Sawa? Naam. Qala hadathana Rauhu wa huwa ibn al-Qasim, anasema alitusimulia sisi Rauhu ambaye ni Ibn Qasim At-Tamimi Al-Ambari Abu Ghiyath Al-Basri, Abu Ghiyath Al-Basri al-mutawaffa sana 141, alikufa mwaka 141. An Ismail ibn Umayya, kutokana na Ismail ibn Umayya ibn Amri al-Amawi al-Makki, ibn Amri al-Amawi al-Makki al-mutawaffa sanat 144. Yani hapa mwanafunzi amechelewa kufa kuliko nani? Mwalimu wake. Tuelewana vizuri eh? Eleka hapo.
Mwalimu mwanafunzi ameanza.
Rauhu ndo ameanza kufa kabla ya shehe wake Yazid ibn Zurai'i. Rawi watatu ambaye ni Rauhu ibn al-Qasim ametangulia kufa kabla ya imamu wake nani? Kabla mwalimu wake Yazid ibn Zurai'i aliyokufa mwaka 182. Wazi eh? Yaani mwalimu umira, kapewa umri mrefu sana. Sawa? Tayeb. Inawezekana kabisa kama wangekuwa katika maeneo mamoja, yawezekana kabisa Ismail ibn Umayya kuwa ana riwaya ya Yazid ibn Zurai'i, akawa amesoma yeye Ismail ibn Umayya pamoja na mwanafunzi wake Rauh ibn al-Qasim kwa mwalimu nani? Tuelewana vizuri. Mwalimu na mwanafunzi wote wakawa wamesoma, kwa sababu Yazid ibn Zurai'i amepewa umri mrefu sana. Si tuelewana vizuri hapo? Umepata picha yake? Ngoja tutoe mfano katika wanazuoni wa asilia ambao tupo nao. Wanazuoni wa asilia ambao tupo nao, sawa eh? Mwanafunzi ambaye amesoma kwa Sheikh Muqbil, Abul Hasani Al-Ma'ribi. Abul Hasani Al-Ma'ribi. Kwa sababu Sheikh Al-Albani kapewa umri mrefu. Sheikh Al-Albani amepewa umri mrefu. Sheikh Muqbil ana sanadi ya Sheikh Al-Albani. Yeye ni mwanafunzi kwa nani? Kwa Sheikh Al-Albani. Lakini huyu Abul Hasan Al-Ma'ribi pia alikwenda zake kwa Sheikh Al-Albani na akakutana naye. Ana sanadi pia nani? Sheikh Al-Albani. Kwa hiyo hapa sasa Abul Hasan Al-Ma'ribi ana sanadi ya Sheikh Muqbil ambaye ndio mwalimu wake rasmi. Wakati huo pia amekwenda kusoma kwa shekhe wa shekhe wake. Napata picha vizuri hapo? Umeeleka vizuri? Tayeb, sura hii hapa darasani pia tunayo. Sura hii hapa darasani pia tunayo.
Mnamjua huyu Muhammad nani? Muhammad Abu Abdullah, saiba wake nani? Rashid. Leo ameomba udhuru, ana dharura. Sawa. Abu Abdullah mimi ni mjukuu wangu kwenye elimu, kwa sababu kwanza ameenda kusoma kwa alafu nani anaitwa, jina lake linatoka sasa, katika wanafunzi wetu wa miaka 2008 wa chuo kikuu Mlimani, Khalfani. Baada ya Khalfani nimemsomesha mimi, sawa. Alipomaliza chuo akaenda zake Tanga kikazi, akaajiriwa, sawa. Alipofika Tanga akawa ni mwalimu wa shule ya Galanosi. Miongoni mwa wanafunzi aliowafundisha Galanosi sekula na dini ni nani? Abu Abdullah. Abu Abdullah ameujua usalafu kupitia kwa nani? Kwa Khalfani. Khalfani mwanafunzi huyu nani? Abu Abdullah alipomaliza masomo yake amefaulu, kapata nafasi ya chuo wapi? Dar es Salaam. Kuja Dar es Salaam anakuja kusoma kwa mwalimu wa mwalimu wake. Umeona utamu wa nani? Sawa. Tunataka Kabichi utoke hapo nao ukafundishe, ili Allah akitupa si umri mrefu, wanafunzi wako wanaweza wakatudiriki sisi pia wakawa. Kwa ana sanadi hali na sanadi nazil, anaweza akatumia zote. Anaweza akatumia sanadi hali akamtoa Kabichi akamleta mwalimu moja kwa moja wa Kabichi, na anaweza akatumia sanadi nazil kutoka kwake kwenda kwa Kabichi kwenda kwa Abu Musw'ab. Eleweka vizuri? Tayeb. Qala, anasema Ismail ibn Umayya, han Yahya ibn Abdullah ibn Saifi, kutoka kwa Yahya ibn Abdullah ibn Saifi. Abu hakutaja kunia yake, anajulikana kwa lakabu yake Al-Makki. Al-Makki Yahya ibn Abdullah ibn Muhammad ibn Saifi Al-Qurashi Al-Makhzumi Al-Makki. An Abi Ma'bad, kutoka kwa Abu Ma'bad. Anaitwa nani Abu Ma'bad?
Maula Ibn Abbas Nafi Ibn Abbas Nafi.
Maula Nafidh. An Ibn Abbas, kutokana na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lamma ba'atha Muadhan ila al-Yamani, alipompeleka Muadhi Yemen. Sanadi hii Abdullah ibn Abbas ameikata, hakusema an Muadh, hasimulia moja kwa moja kutoka kwa nani? Kwa Mtume, kwamba alipompeleka Muadh ibn Jabal kwenda Yemen, qala, akamwambia innaka taqdumu ala qaumin, wewe unakwenda kwa watu ahli alkitabi, ambao ni watu waliopewa kitabu, Mayahudi na Manasara. Falyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi, liwe la mwanzo katika yale ambao utawalingania kwayo, ibadatullahi azza wa jalla, ni kumwabudu Allah mtukufu. Katika sanadi ya kwanza kutoka Muadhi imekuja vipi kipengele hicho?
Ila
Ad'uhum ila
Ila shahadati la ilaha illa Allah wa anni rasulullah.
wa anni rasulullah
Riwaya hii imekuja ila ibadati llahi azza wa jalla. Fa idha arafu Allah, watakapomjua Allah, wakawa wamemjua Allah. Katika riwaya iliyopita imekuja vipi?
fa inhum ata'u lidhalika
Fa inhum ata'u lidhalik. Hapa imekuja fa idha arafu Allah, wakimtambua Allah, fa akhbirhum anna Allah faradha alayhim khamsa salawat, amefaradhisha juu yao swala tano. Kule imekuja iftaradha alayhim khamsa salawati fil yawm fa.
fa'alimhum.